Mtazamaji, nataka nikuoneshe vile Edwin Sifuna ameingia na fujo Nakuru County. Mtazamaji wangu, unafahamu kwamba hii ni zone ya one term. Mtazamaji wangu, kwanza kabisa nataka uone vile Edwin Sifuna na timu yake wameingia kwa kishindo, jambo ambalo linamkosesha usingizi Rais William Samoei Ruto.
Sema one time. Party leader Mrengo wakiwa na Sifuna na Babu na Osotsi.
Leo president bunge mpaka ashapata gari Prado. Wangoho leo ako juu bwana. Namjua. Unaona town tumepita wote, watu wanasema one time. Kama hii ni meeting. Ndiye Sifuna kwa magari. Sairo. Sang. Sema one time. Pia anaingia delegate. Sakwa, sema one time. Sakwa, sema one time. Lakini Sakwa ni two term. Sakwa.
Hapa ni one term. One term hatuchoki. Mabadiliki sisi ni one term. One term mpaka mwisho.
Na Sakwa.
One term. One term.
Aya.
One term. One term huku. Tumebadilika, tumesema ni one term. Si huku Nakuru tumesema ni one term. One term.
Lakini Sakwa ni two term mama.
One term pia.
Sakwa.
One term.
Aya.
One term. Tumechoka.
Wangila, Wangila. Ndio babu, ndio babu. Babu. Msipigane sana. Ameingia. Ameingia. Ameingia.
Twendeni sasa church. Twendeni sasa church. Mshahubiriwa?
Mweke huyu mwanaume aone tu ikiendelea tu.
Iko sawa, iko live.
Ndume imefika bwana. Hiyo ni ndume. Hiyo kopi chochote.
Nani ndume? Ndume ni nani?
Ndume ni Sifuna.
Na Babu Owino?
Babu Owino ni ndume. Hizo ni ndume mbili. Ukiweka Orengo, hizo ni ndume ziko sure. Hey, asienda badali.
Unaambia nini Ruto?
Eh?
Ruto.
Ruto aende home.
Home alale. Kasongo aende alale.
Home.
Aende alale asubuhi na mapema.
Anatufanyia nini?
Haya,
Hakuna kenye anatufanyia. Anatufanyia nini? Adanganya watu saa hii hakuna kitu.
Aende alale Ruto. Aende alale. Sisi tumesema ni one term huku.
Ndume ziko bwana.
Nakuru wamesema ni one term.
Ndume ziko. Hey, ndume ndio zimefika bwana.
Owino, yawa.
Unaona ndume zimefika.
Tukitoka hapa tunaenda Mazembe.
Tunaenda Mazembe, tunaenda.
Mazembe iko sawa vijana.
Tunapiga mguu, tunaenda mguu.
Ndume.
So mtazamaji, hivyo ndio Edwin Sifuna pamoja na timu yake ya Linda Mwananchi wamepokelewa siku hii ya leo huko Nakuru. Unafahamu kwamba huko ni one term zone, mtazamaji wangu, na ukiangalia vile watu ambao wamempokea Sifuna walikuwa wanasema, mtazamaji wangu, wengi wao walikuwa wanasema one term, mtazamaji wangu. Hiyo ni kuonyesha wazi kwamba Nakuru, mtazamaji wangu, ni zone ya one term, mtazamaji wangu. Unafahamu kwamba huko ni Mlima Kenya na huko ni kwa Rigathi Gachagua, na unajua Rigathi Gachagua ana make sure kwamba Mlima Kenya, Rais William Samoei Ruto hatapata hata asilimia 10 ya zile kura zote ambazo zitapigwa mwaka wa 2027. Hivyo ndio Rigathi Gachagua amekuwa akisisitiza kwamba ni lazima watu wa Mlima Kenya wasimpigie kura hata kidogo Rais William Samoei Ruto mwaka wa 2027, mtazamaji wangu. So hivyo ndio mambo yamekuwa siku hii ya leo. Huyo ni Sifuna na timu yake, na nataka sasa kwenye video next ambayo nitakufanyia ni kuoneshe vile Sifuna pamoja na timu yake wameweza kupokelewa, mtazamaji wangu, na maelfu ya wafuasi wa, mtazamaji wangu, ama maelfu ya wafuasi wa Rigathi Gachagua, kwa sababu najua kwamba watu wengi huo ni watu wa one term, na ndio maana unaona wanajitokeza kwa wingi, na ndio maana unaona, mtazamaji wangu, wanasema one term. Hata wakati Sifuna alikuwa anazungumza walikuwa wanasema one term. Hiyo ni kuonyesha wazi kwamba William Samoei Ruto anafaa kuwa makini sana na watu wa Mlima Kenya, kwa sababu wanaweza wakapiga one term, mtazamaji wangu, ama wanaweza wakafika na hiyo wave ya one term, na hiyo itasababisha William Samoei Ruto kuwa rais wa kwanza Kenya kuwa rais kwa awamu moja peke yake. So sijui una maoni gani, mtazamaji wangu? Ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hapa hapa hivi punde tu na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics, na kuomba mtazamaji wangu usiende mbali kwa sababu nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.